Hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawmaidhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min ainin aniya laysa lahum ta'amun illa min dari' la yusminu wala yughni min ju'. Leo tunasoma Suratul Ghashiya, ni sura nambari 88 kwa mpangilio wa mashaf. Maelezo yake kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Suratul Ghashiyati makiyatun. Sura hii Suratul Ghashiya iliteremshwa Maka kabla ya hijra. Waqad tanawalat mawdu'aini asasiyaini, inazungumzia maudhui mbili za msingi. Wahuma, maudhui zenyewe ni awalan, ya kwanza alqiyamatu wa ahwaluha wa ahwaluha, inazungumzia kiyama, hali za kiyama na vitimbi au vitisho vya kiyama. Wama yalqahu alkafiru fiha min alanai walbala, na inazungumzia atakayokutana nayo mtu ambaye duniani aliishi akiwa kafiri, atasumbuka na atakumbana na balaa nyingi. Wama yalqahu almu'minu fiha, pia inazungumzia sura hii atakayokutana nayo mu'mini huko kwenye siku ya Kiyama. Mina saadati walhana, muumini atakutana na mafanikio na heshima. Thaniyan, maudhui ya pili katika mbili zinazozungumzwa humu, aladillatu walbarahinu. Allah ametoa dalili na akajenga hoja ala wahdaniyati rabbil alamin, dalili na hoja zinazoweza kutusaidia sisi viumbe kufahamu mmiliki wa huu ulimwengu ni mmoja tu, sio wawili wala zaidi. Wa qudratihi albahira, pia ametoa dalili za kuonyesha uwezo wake wa hali ya juu Allah subhanahu wa ta'ala, fi khalqi libili, hasa ukizingatia katika alivyoviumba, kama alivyomuumba ngamia alajiba, ni kiumbe mwenye maajabu sana, kaumbwa kiajabu ajabu. Wasamai albadia, na tukizingatia mbingu ambazo kwa mara ya kwanza Allah ndiye aliyeziweka hapo, sio kwamba alizikuta zilikuwepo kabla. Kwa hiyo uwezo wa kuwekwa mbingu unaonyesha uwezo wa aliyeziweka. Waljibali almurtafia, pia amejenga hoja ya kuonyesha kuwa Mungu ni mmoja. Kama kuna watu wenye akili watakaozingatia jinsi ilivyowekwa milima juu ya ardhi, ikanyanyuliwa kimo chake mirefu kwenda juu. Wal ardi almumtaddati alwasi'a, pia tukizingatia ardhi ambayo ni kunjufu yenye eneo kubwa, tukizingatia ilivyowekwa hii ardhi, basi pia tutafahamu kwa dalili hiyo kwamba Mungu ni mmoja, ndo mwenye uwezo juu ya kila kitu. Wa kulluha shawahidun ala wahdaniyati llahi, yote aliyoyaeleza kwenye sura hii yanashuhudisha kwamba Mungu ni mmoja. Wa jalali sultanihi, na pawa yake ni kubwa, yani ana mamlaka kubwa. Wa khutimati suratul karima, na mwisho wake imemaliziwa sura hii tukufu bitadhkiri birujui nnasi jamia, kwa kutukumbusha. Imemaliziwa hii sura kwa kutukumbusha kwamba leo tuko hapa, lakini watu wote watarudi ila Allahi subhanahu, kwa Mola wao aliyewaleta hapa, Allah aliyetakasika.
Watarudi viumbe kwa muumba wao, lilhisabi waljazai, kwa ajili ya hisabu na malipo. Kile walichokifanya hapa lazima wakaoneshwe matokeo yao na walipwe. Kwa ufupi, sura imezungumzia maudhui hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Hal ataka hadithul ghashiya, imeanza na swali, na si swali ambalo muulizwaji anatakiwa ajibu kama ambavyo mara nyingi huwa tunakuta mtindo huu wa Allah kutoa statement kwa sura ya swali. Hal ataka hadithul ghashiya, imekufikia hadithi ya msiba utakaogubika viumbe. Al-ghashiyatu ni moja katika majina yanayoitwa siku ya Kiyama, inaitwa Al-Qari'a, At-Tamma, As-Sakha, Al-Waqi'a, na hapa imeitwa Khashia, hapa imeitwa Ghashia. Al-Ghashyu manake ni kufunika kitu au kugubika, kukistiri. Sasa Allah anauliza hal ataka hadithul ghashiyati, wewe msomaji au msikiaji wa maneno haya, ulishawahi kusikia hadithi ya ghashia, kitu ambacho kitakuja kugubika kila kitu katika ulimwengu huu? Ni kiyama. Umepata kusikia hadithi ya kiyama? Hakuna katika viumbe yote anayejua uhakika wa hilo tukio, lakini limezungumzwa kwa taswira ambazo mtu akiweza kufanya imagination ya anavyosimliwa, akili yake itamwambia hilo jambo si la kawaida, ni kubwa, zito, linatisha. Wujuhu yaumaidhin khashia, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa nyenyekevu, dhalili. Zimetajwa nyuso. Wujuhun ni jamu ya neno wajhu. Wajhu ni uso, na ukitajwa uso, sehemu ya mwili wa mtu, huwa muradi wake anakusudiwa mtu mwenyewe mwenye huo uso. Maana uso ndo mapokezi, uso ndo unaakisi mambo mengi. Ukimwangalia mtu usoni unajua leo ana furaha jamaa, sasa hivi naona kama ana huzuni. Huyu mtu mbona analia, japo hatoki machozi, lakini unajua huyu analia. Uso wake unaonyesha hali yake nzima alionayo. Kwa hiyo watu wanarudi kwa Mola wao, lakini ukiwaangalia nyusoni, nyuso zinakusomesha, zinakupa picha za hali ya wenye nyuso. Wujuhun, kuna nyuso za watu wengine siku hiyo. Wujuhun, kuna nyuso za watu wengine, yaumaidhin, siku hiyo, khashiatun, zitakuwa dhalili. Udhalilifu wa mtu unaonekana usoni kwake kwamba huyu mtu leo kawezwa, ujanja wote umeisha, hata kama alikuwa mwamba kiasi gani, udhalilifu wake unaonyesha usoni ukimwangalia. Amilatun nasiba, nyuso hizo, yani wenye hizo nyuso watafanyishwa kazi ngumu. Amilatun nasiba, wujuhun amilatun nasiba, nyuso zitakazofanyishwa ngarambe si ya kawaida, zitafanyishwa kazi ngumu. Hakuna kazi ya kupiga matuta huko wala kubeba matofali, lakini shughuli za siku hiyo kwa watu wengine zitakuwa kubwa, sio za kitoto. Tasla naran hamia, pamoja na shughuli zote hizo, nyuso hizo, yani wenye nyuso hizo, tasla naran hamia, wataingizwa kwenye moto mkali mno. Naran hamia, moto mkali mno, moto ambao umekwenda mno ukali wake. Na huko motoni, Tusqa min ainin aniyatin, zitanyweshwa nyuso hizo, bimaana wenye hizo nyuso, nyuso za huzuni, watanyweshwa watu wenye nyuso hizo kinywaji, min ainin aniyatin, kinachotokana na chemchemu iliyochemshwa mno, maji yake yamechemshwa ya moto kupita basi. Laisa lahum taamun, kwenye maisha yao ya huko watu hawa hawatakuwa na chakula. Laisa lahum taamun, hawatakuwa na chakula, illa min dhari'in, isipokuwa chakula chao ni cha dharia. Yani maisha yote watakayoishi huko watakuwa wana mlo mmoja tu, dharia, hawabadilishiwi chakula. Laisa lahum taamun, hawatakuwa na chakula, illa min dhari'in, isipokuwa chakula cha dharia. Chakula hicho la yusminu, hanenepi mwenye kula hicho chakula. Yani la yusminu, hakinenepeshi. Sio kwamba anakula chakula apate afya anenepe, hapana. La yusminu, hicho chakula hakinenepeshi mwili. Wala yughni min ju'in, wala hakiondoshi njaa. Atakula mtu na njaa iko pale pale, hapati ile faida ya chakula, siha ya mwili, akanenepa kidogo, akaondoa mikunjo ya ngozi. Hapana, hapati faida kama hizo kwa chakula hicho. Wala yughni min ju'i, wala chakula chenyewe hakisaidii kitu kutokana na njaa, hakimuondoshei mtu njaa. Tafsiri ya aya hizo, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Hal ataka hadithul ghashiya, imekufikia hadithi ya kiyama. Alghashiyatu alqiyamatu, alghashiya maana yake ni kiyama. Taghsha nnasa biahwaliha, kikija kiyama kitawagubika watu wote kwa mateso yake. Si kitu kizuri. Matukio yatakayotokea huko sio ya furaha, wakajisikia watu kama wameenda picnic hivi, wanaenjoy siku yao. Ni siku mbaya na itawakumba watu wote. Ubaya wa siku hiyo utatofautiana tu kati ya mtu na mtu, lakini wote wataona hii sio siku ya kawaida. Kiama kitawagubika watu wote kwa mashaka yake. Kwa hiyo hal ataka hadithul ghashiya istifhamun litashwiqi. Allah ameanza na lugha ya swali, lakini swali hili litashwiqi ni kumwandaa mtu awe na shauku ya kutaka kujua kunazungumzwa nini. Tunatumia hata sisi kwenye Kiswahili. Kwa mfano, pamechezwa, watani wa jadi wamecheza, mshabiki kashinda uwanjani mwanzo wa gemu mpaka mwisho. Aliyekuwa hakwenda uwanjani ulikochezwa mpira kakaa kwenye runinga kaangalia gemu yote. Lakini huyu aliyeona mchezo atakapokutana na mtu si mshabiki wa mambo hayo na akajua kwamba hakuuona mchezo, anamuuliza, umeyapata matokeo ya leo? Mpira ushachezwa, matokeo yashatoka, watu wote washasikia. Au mwingine anamtania mtani wake, umeiona kali yangu? Anamuuliza swali. Umefahamiana eh? Umeiona kali yangu? Sasa swali si la kwamba linataka jawabu. Istifhamu litashwiqi, swali unalouliza unampa mtu maandalizi akili yake Asikilize haya, huyu bwana tena anataka kuropoka nini, kusema nini, ataniambia nini? Lakini Allah yeye haropoki, anauliza swali na anayejua ni nani muulizaji wa swali ana pay attention, anasikiliza kwa makini, panazungumzwa nini haswa swali lenyewe kilichoulizwa. Ushapata kusikia habari ya kiyama? Kwa hiyo hata kama ushasikia habari ya kiyama, utatega sikio kwa makini upate zaidi, upate faida ya ziada. Ndo maana ya kuulizwa kama hivi kabla ya maongezi. Kwa hiyo Allah kauliza, hal ataka hadithul ghashia, alistifhamu suala hilo litashwiqi ila istimai lkhabar, ni suala linalomtaka aliyeulizwa awe na shauku ya kusikiliza habari. Bila shaka baada ya swali kuna mengine yatajiri hapo, yatazungumzwa hapo. Kwa hiyo mtu anajiandaa, anajipanga kusikiliza habari. Litanbihi wa tafkhimi, swali lina maana ya kumtanabahisha anayesemezwa na kumtaka ayape uzito yatakayofuata baada ya swali. Kaa kwa makini, tega sikio, usikilize kinachoongelewa hapa. Istifhamu litashwiqi ila istimai lkhabar, suala ni la kumpa mtu shauku ya kusikiliza habari. Litanbihi, ili atanabahi, ajipange, ajiandae. Watafkhimi lishaniha, halafu jambo analozungumziwa alipe uzito stahili. Yani maana yake, hal jaaka ya Muhammadun khabaru dahiya alazima, aliyeshushiwa kwa mara ya kwanza wahai ni Mtume. Kwa hiyo kama Mola wake anamuuliza swali, ewe Muhammad, umeshapata kusikia habari ya kutisha kubwa, allati, habari ambayo taghsha nnasa, itawagubika watu wote, wataummuhum, na hakuna atakayebaki, itawajumuisha wote kwa ujumla wao, kwamba tukio hilo ni la watu wote, waliokubali, waliokataa, waliotenda vyema na walioharibu, waliofanya vizuri sana na waliofanya haijambo na wasiofanya kabisa, wanaume wao na wanawake, wakubwa wadogo, walioondoka na umri mwingi na walioondoka na umri mchache. Wote binadamu walioumbwa watakuwa wamejumuishwa hapo siku hiyo, hapotei hata mmoja. Kwa hiyo wote kwa ujumla ni wahusika au wanaitwa wahanga wa tukio hilo. Taummuhum bishadaidiha, tukio hilo litawajumuisha wote kwa shida zake, wa ahwaliha, na vitisho vyake. Wa hiya alqiyama, na tukio lenyewe linalouliziwa ni kiyama. Umeshapata kusikia habari ya kiyama? Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri, summiyat ghashiyatun, kiyama kimeitwa ghashia, ni jambo linalofunika. Liannaha, kwa sababu jambo hili taghsha alkhalaiqa biahwaliha wa shadaidiha, litawakusanya na kuwafunika watu wote kwa vitisho vyake na shida zake. Wataummahum bima fiha min almakarihi walkawarithi alazima, halafu tukio hili likija linawajumuisha watu wote kwenye yale mambo yake yasiyopendeza. Makarihi ni mambo ya kuchukiza, hakuna mtu atafurahia, lakini hana jinsi, ndo yupo, itakuwa yanamuhusu. Makarihi ni mambo hayapendezi. Walkawarithi, na majanga, yani kuna majanga yatatokea siku hiyo. Tuseme wewe uwe ni mtu uliye salama, kama alivyosema Allah, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ifahamike kwamba waliokubali utawala wa Allah wakawa watiifu, hawana hofu itakayowakumba huko mbele, wala hawatokutwa na huzuni yoyote. Lakini wewe huna hofu, Lakini hebu chukulia mfano, upo barabarani, uko kando ya njia, imepita gari mwendo kasi, kakata mtu, gari ikamponda ikamkanyaga, katumbuka pale. Haikukugonga wewe, wewe uliona hili tukio, unakuwa kwenye hali gani? Mmefahamu? Wewe uko safe side kabisa, lakini umeona tukio limetokea, upo umacho, unaona kwa macho yako. Kwa hiyo na wewe utakuwa ni muhanga wa tukio lile. Linaweza likakunyima usingizi wiki nzima, kila ukilala inakuja ile picha. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo kiama, ijapokuwa kuna watu wa kheri na washari, washari ndo watakumbana na hizo shari walizoziandaa wenyewe, lakini hata hao watu wa kheri nao, kwa sababu ya yanayojiri na wao wapo, watakuwa wamekumbwa na hiyo hali, hilo tukio. Hapa hawajawa separated watu. Wa peponi wapo hapo na wa motoni wako hapo, waliowema wako hapo na waovu wako hapo. Alafu linakuja tukio kama hilo, limewajumuisha wote. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo hiyo hali sisi ndo wahusika, tutakutana nayo. Anayejali, watu wa mjini wanasema anaye mind basi ajitayarishe angalau kupunguza maafa yake. Kama wewe unayaweza sawa, lakini taarifa kwa watu wote, anayeona hii hali ngumu anatakiwa ajitayarishe angalau kwa kuminimize maafa ya siku hiyo, awe mahala pazuri, avuke vikwazo vya tukio hili salama. Lakini tukio lenyewe litakuwa linawahusu watu wote, litawakusanya wote, watayaona yasiyopendeza na watayaona ya kutisha, majanga makubwa. Kwa hiyo umepata kusikia habari hiyo? Kama umesikia, ongeza maarifa, sikiliza tena na tena, halafu uangalie namna ya kujiandaa. Wujuhu yaumaidhin khashia, kuna nyuso za watu wengine siku hiyo zitakuwa dhalili. Khashia bimaana dhalilatun khadi'atun, zitakuwa ni nyuso dhalili, ziko kwenye unyonge. Nyuso dhalili ziko kwenye unyonge, zimenyongeka. Hata kama mwenyewe hapa duniani alikuwa mwamba mbabe, siku hiyo anakuwa mnyonge tu, anakuwa mpole sana, hana maamuzi kama aliyokuwa nayo duniani. Kule anatii tu, atakaloamrishwa lazima atekeleze, atakapopelekwa lazima aende. Hawezi kumgomea mtu, wala hana maneno ya kishujaa kule atakayoyasema kama alivyosema hapa katika anga zake duniani. Wujuhun, kuna nyuso za watu, yaumaidhin, siku hiyo, khashiatun, zitakuwa dhalili. Yani maana yake wujuhum fi dhalika alyaumi, kuna nyuso za watu wengine siku hiyo, dhalilatun khadi'atun mahinatun, zitakuwa dhalili, nyonge, twevu. Amilatun nasibatun, zitakuwa ni nyuso zenye kufanyishwa kazi ngumu. Yani wenyewe wenye hizo nyuso wataziona ngarambe za siku hiyo. Amilatun nasiba, yani daibatul amali fiha yut'ibuha wa yusqiha fi nnari, watakuwa wana kazi endelevu, yani continuously permanent, kazi, shughuli, tume za kuendelea kwenye siku hiyo. Yutaibuha, kazi hizo zitawachosha.
Wayushqiha, zitawapa mashaka, zitawalemea, finari, katika moto. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, watu wataalamu waliotafsiri Qur'ani wanasema hadhihi alayatu fil kuffari, aya hii inawahusu watu ambao duniani walipinga maamuzi ya Allah, walikufuru, ndo walioainishwa hivyo, nyuso zao zitakuwa dhalili, watafanyishwa kazi ngumu. Wataalamu wa tafsiri wanasema nyuso hizo wanamaanishwa ni makafiri, watu ambao hawakufahamu hadhi ya Mola wao na waliishi bila ya kumwabudu, hawakumtambua. Yutaabuna, watachoshwa au watachokeshwa. Wayushqauna, watapewa kazi zenye mashaka nyingi na ngumu. Bisababi jarri salasili wal aghlali, machofu hayo na taabu hizo ni kwa sababu watakuwa wamefungwa kwa minyororo na makongwa, na kuna mwahala wataambiwa waende, hawaendi kwa hiari zao, itabidi wabururwe. Anaburuzwa mtu na huku kafungwa. Manake si jambo rahisi uambiwe mwenyewe uko salama, utembee kwa miguu yako, uambiwe hadhihi naru lati kuntum biha tukadhibun, haya nyinyi jamani, huu ndo ule moto ambao mlipokuwa duniani all life long mlikanusha hichi kitu mkasema hakuna. Moto ndo huu. Kwenye sura Tur hizo aya zipo. Hadhihi naru, huu ndo moto, allati kuntum biha tukadhibun, ambao duniani mlikadhibisha mkasema tunatishana tu, si kweli, maneno ya watu wa kale, hakuna aliyethibitisha. Sasa ule moto mlokanusha mkasema hakuna, ndio huu. Afasihrun hadha am antum la tubsirun, je, duniani kila mlichoambiwa, kila muujiza mlionyeshwa, mlisema uchawi. Sasa na huu ni moto. Je, afasihrun hadha, huu ni uchawi? Tuseme hapa mmefanyiwa mazingaumbwe kiini macho, au ni moto kweli huu? Am antum la tubsirun, au hamuoni kama huu ni moto? Sasa ule moto mlioambiwa ni huu. Islauha, leo mmehukumiwa muingie humu, ingieni humu, humu mtaingia. Fasbiru au la tasbiru, mkivumilia au msivumilie, sawaun alaikum, ni sawa sawa kwenu. Innama tujzauna ma kuntum taamalun, leo munalipwa kile ambacho duniani mlifanya. Wanaambiwa islauha alyauma fasbiru au la tasbiru, ngieni motoni mukomae kiume au mlie. Fasbiru manake kama mna uwezo wa kuingia mvumilie kitakachowakuta humo. Wako wengine majasiri wanaweza kuvumilia machungu ya adhabu, makomando, umefahamiana eh? Sasa kama mtavumilia sawa, lakini humu mtakwenda. Au la tasbiru, au msivumilie, mpige kelele, muomboleze, mlalamike, whatever the case may be, vyovyote itakavyokuwa, lakini humu mtaingia. Sasa kwa kitu kama hichi mtu kwa hiari yake hendi, uambiwe ingia motoni na moto unauona, hendi. Kwa hiyo ni kukamatwa akarembewa au kuburuzwa mpaka akatupwa huko. Ngarambe zitakuwepo, watu watasema mpaka uongo huko kujitetea. Allah anasema wa yauma yakulu lilladhina ashraku, siku Allah atakaposema kuwaambia wale walioshirikisha wakaabudia vyengine visivyokuwa Mungu, wana masanamu yao, wanasema hii ndo miungu yetu, wameelekezwa kwa Mungu wa kweli wakamkataa. Sasa siku ya maamuzi, siku ya Kiyama, walioshirikisha wataambiwa aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun, Wale washirika wenu mliowafananisha na Allah, mkasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah. Leo wako wapi wale waungu ambao maisha yenu ya duniani yote mliwaabudia wao, mkawaomba wao? Leo wako wapi? Qalu, watasema washirikina, japokuwa waliabudu masanamu na waliunda jeshi kupigana na aliyoambia masanamu hayafai, mpaka wakafa kwa kuenzi miungu yao. Siku hiyo watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, na wallahi wataapa, na huyo Allah ndo yuko wako mbele yake, wanamuapia kwa jina lake. Huyo anayewaambia mulinishirikisha, wanamtaja kwa jina lake. Watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunakuapia kwa jina lako Allah, Mola wetu mlezi, sisi hatukuwa washirikina kabisa kabisa. Allah anasema undhur kaifa kadhabu ala anfusihim, angalia wanavyojisuta wenyewe, wanajikadhibisha wenyewe. Wadalla anhum ma kanu yazumun, yale waliodai duniani ni miungu, siku hiyo itakuwa yamewapotea, hawapo miungu wao. Kwa hiyo ni siku ngumu, na kwa ugumu wake mtu hawezi kukataa jambo alilopangiwa lolote lile. Hakukubali kwa hiari, atalifanya kwa nguvu. Kwa hiyo hizo ndo kazi ngumu katika kazi watakazofanyishwa. Amilatun nasiba, yani daibatul amali, watafanya amali ya kuendelea, kazi za kuendelea. Fiha, kwenye siku hiyo. Yutibuha, kazi hizo zitawachosha, watachoka kwa hizo kazi, lakini hakuna kuchoka. Wewe hata ukichoka utafanya tu. Wayushqiha, na zitakuwa ni ngumu kwao, zitawapa mashaka. Finari, katika moto. Kwa hiyo wafasiri wanasema hao ni makafiri, yutabuna wayushqauna, watachoshwa na watafanyishwa hizo kazi ngumu, bisababi jarri salasili wal aghlali, kwa sababu ya kuburuzwa kwa minyororo na makongwa. Wa khawdhihim fi nnari, na kule kukaa kwao au kuishi kwao motoni. Khawdha libili, watakuwa wanahangaika uhangaikaji wa ngamia. Fil hauli, fil wahli, kama anavyohangaika ngamia kwenye mazingira magumu, labda ya joto, njaa, kiu. Wasuudu walhubut, na ngamia pia hupata tabu sana, hasa akiwa na njaa, anasafiri masafa marefu, hajala hajanywa, halafu akapanda milima na huku kabeba mizigo, akashusha milima, anaenda na safari yake. Fitalaliha wa darakatiha, anasumbuka katika darakati za motoni na kupanda sehemu za juu. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu kwenye aya nyingine, idhil aghlalu fi a'naqihim wasalasilu yushabun, ile siku ambayo makafiri makongwa yatakapokuwa shingoni mwao na minyororo wanaburuzwa. Kongwa ni ringi ya chuma, anavalishwa mtu shingoni hapa, na hiyo salasil ni chains ambazo zitakuwa zinaunganisha kati ya kongwa na kongwa. Una kama rings anavalishwa mtu mkononi hapa, halafu inaunganishwa ringi ya huku na ya huku na kipande cha mnyororo, na miguuni hivyo hivyo, kama vile mnavyoonyeshwa picha za watumwa wa zamani. Anaondoshwa kwenye soko moja, anapelekwa kwenye soko jingine, anatiwa pingu kwa sababu asije akatoroka au akaleta usumbufu. Kwa hiyo na mtu anapelekwa motoni, lakini kafungwa. Kuna rings kwenye miguu yake miwili zimeunganishwa na mnyororo, mguu wa kulia na wa kushoto. Na kuna rings kwenye mikono yake miwili zimeunganishwa na mnyororo, kipande cha mnyororo kutoka mkono wa kulia mpaka mkono wa kushoto. Na kuna mnyororo uliounganisha kutoka hizi rings za mikononi na rings ya miguuni.
Na kutoka kwenye mikono kuna mnyororo uliounganisha ring za mikononi, na kwenye shingo hapa kuna ring imeunganishwa na mnyororo. Haya, na ujanja gani? Atafanya fujo gani? Haendi kwa hiari, yushabun, wanaburuzwa kwa nguvu. Na wafanyakazi wa Allah hawachoki. La yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Ni malaika ambao hawamuasi Allah kwenye anachowaamrisha, na wakiamrishwa jambo hawafanyi nusu wakasema imetosha, tumechoka. Wanafanya kamili kila wanaloamrishwa malaika. Kwa hiyo hiyo ndo hali. Fil hamimi thumma fin nari yusjarun, watakuwa wako baina ya hamim na jahim. Fil hamimi, wakihitaji kinywaji, wakilalamika kiu, wanapewa maji yaliyochemka sana ya moto. Hamim ni maji ya moto mno. Kunywa, akikaribisha tu hicho chombo cha hayo maji usoni, ngozi inababuka kabla hajanywa. Na kwa sababu kasalitishiwa kiu, hiyo kiu alionayo anaiona kubwa, itadogosha joto la haya maji, atalazimika anywe hivyo hivyo. Akinywa tumboni anatokota. Yaghli fil butuni kaghali lhamim, yanatokota maji tumboni kama vile unavyochemsha maji ya kupikia ugali, unavyoona yakishapata moto yakazidi 100 degrees centigrade, angalia yanavyochemka. Basi tumboni yanaenda hivyo maji, aliyekunywa anayasikia yanachemka tumboni. Sasa si kazi ya kitoto hiyo, na sio kwamba ya saa moja au masaa mawili ikawa basi, ndo maisha yenyewe, ndo maisha yake yenyewe atakayoishi hivyo, yote ambayo hayana mwisho. Hapa kapewa vijisiku vyake vichache, miaka 50, akaona kapata, kaiharibu yote. Huko hakuna mwisho tena, mauti hakuna na siku haziishi. Hayo ndo maisha yenyewe. Wa hadha jazau takabburihim, haya yatakayowakuta ndiyo malipo ya kibri chao, fi dunia, walichokuwa nacho duniani. Ana ibadati llahi, walikuwa na kibri kilichowapa wasimuabudu Allah, hawakumtambua Muumba, wakajifanya wako huru, hawataki kuwa watumwa, wakajikomboa kutokana na utumwa wa Mola wao, hawakutaka kumtambua. Malipo ya kibri chao yatawakuta mambo magumu kama hayo. Wanhimakihim fi ladhati wa shahawati, haya ni malipo ya kule kuzama na kutopea kwao kwenye ladha na starehe, matamanio, raha za dunia. Yeye kaona kaletwa hapa starehe ya enjoy. Kwa hiyo muda wote aliyokuwepo hapa yeye alikuwa kwenye enjoyment. Sasa akishamaliza enjoyment, anakokwenda kutakuwa kuna fujo tupu. Kaziandaa mwenyewe, hakuonewa. Innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun, watu walioishi duniani kwa kufanya jarima, makosa, yani wamefanya sio aliyotaka Mola wao aliyewaleta. Matokeo ya jarima, fi adhabi jahannama khalidun, wataishi katika adhabu za moto wa jahannam milele. La yufattaru anhum, hawatakuwa na vipindi vya likizo au mapumziko. Wakishaingia humo ni kazi ya adhabu kwenda mbele. Wahum fihi mublisun, na wakishaingia humo watakata tamaa ya kutoka, watahakikisha humu hamna kutoka tena. Hata ukiambiwa una miaka 90 au kifungo cha maisha jela, hushtuki. Unajua kuna misamaha, kuna mabadiliko ya maraisi, mara kaja mbabe, mara anakuja mwenye huruma, utakuwa una matumaini tu ya kutoka ndiyo duniani. Lakini utakayoyaona akhera baada ya hukumu, utatamauka na kusamehewa na kutoka katika adhabu.
Allah anasema wama dhalamnahum, kukutana hawa viumbe na mashaka hayo hatukuwadhulumu, walakin kanu humu dhalimun, lakini hawa watu wenyewe walikuwa ni madhalim. Waliambiwa, walibembelezwa, walishauriwa, walinasihiwa, hawapendi nasaha. Wanadau, adhabu ikishakuwa kubwa, watu wa motoni watasema, wataomba, ya Malik, ewe Malik. Malik ndo bosi wa motoni, Ridwani ndo bosi wa peponi, mkuu wa kule motoni anaitwa Malik. Kwa hiyo watu wa motoni adhabu zikishawachosha, muda umekuwa mrefu, zinazidishwa kila siku. Maana Allah asema fadhuku falan nazidakum illa adhaba, onjeni kile mlichokuwa mnapinga duniani, humu hamuzidishiwi kitu isipokuwa adhabu tu ndo itakuwa inazidi. Maana adhabu ikawa ndo hiyo hiyo haizidi, utaizoea. Na lengo sio uizoee adhabu, lengo wewe uadhibiwe, maisha yako yote yawe ni adhabu. Kwa hiyo adhabu itakuwa inazidi, muda unaenda na kila siku unazidishiwa adhabu. Wanadau, watu wa motoni watasema kwa sauti kubwa, ya Maliku, ewe Malik, liyaqdi alaina rabbuk, muombe Mola wako atuue bora. Wewe nani kakwambia kuna kufa huko? Si uliambiwa kuna maisha ya milele? Kama mazuri unayatayarisha mwenyewe na kama mabaya unayatayarisha mwenyewe. Anaadhibiwa mtu mpaka anaomba kufa. Ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, ewe Malik, bora Mola wako atuue tufe. Ni kama ile ya laitani kuntu turaba, laiti bora kule kufa kungekuwa ndo moja kwa moja nisingefufuliwa tena nikabaki kwenye udongo. Lakini sio lengo, uliambiwa utafufuliwa na utalipwa yote, ukapinga ukabisha. Anaenda kuomba kufa mtu kwa hala ambako kifo hakipo tena. Liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun, aliyeombwa atasema nyinyi humu ndo mwahala mwenu mwa kukaa, hamtakiwi kuomba jengine. Kwa hivyo hivi ni vitu vitakavyokuwa vya kudumu, na haya yatakuwa kwa mtu ni mashaka, hawezi kuyazoea mashaka kama haya. Lakini Allah anasema kwa lugha ya ufupi, tasla naran hamia, zitaingia kwenye moto mkali. Mfahamiana? Tasla naran hamia, nyuso hizo zitaingia, amilatun nasiba, tasla naran hamia, zitafanyishwa kazi ngumu. Kazi ngumu ni zile adhabu mbalimbali. Moto ni adhabu, lakini ndani ya huo moto mna adhabu nyingine mbalimbali. Hizo ndo kazi zenyewe. Tasla naran hamia, wataingizwa watu wenye nyuso hizo kwenye moto mkali mno. Tadkhulu naran musaara shadidatul harri, zitaingizwa nyuso hizo kwenye moto uliokolezwa mno, yani umechochewa. Shadidatul harri, tena joto lake, temperature yake ni ya hali ya juu, sio 100 degrees centigrade. Yale maji ya kupikia ugali yale utayaona kama unaweza kunywa kuliko hayo maji atakayokunywa mtu huko. Qala Ibn Abbas, na amesema mwana wa chuoni mtaalamu wa Qur'ani Abdullah ibn Abbas, qad hamiyat, yamechemshwa yakachemka. Qad hamiyat, yamechemshwa huo moto, qad hamiyat, umekolezwa ukakolea, mkali mno. Fahiya tataladha ala a'dai llahi, kwa hiyo moto huu utakuwa unawaunguza maadui wa Allah. Tusqa min ainin aniyatin, tusqa, hizo nyuso, ujuhun, tusqa, zitanyweshwa, bimaana wenye hizo nyuso watanyweshwa Huko motoni, min ainin aniyatin, kinywaji kinachotoka kwenye mto wa maji yaliyochemka mno. Peponi kuna mito na motoni pia kuna mito. Tusqa, watanyweshwa au zitanyweshwa nyuso hizo, min ainin aniyatin, kinywaji kinachotoka kwenye mto, maji yake yamechemka mno, ya moto mno. Tusqa min ainin mutanahiyati lharara, watanyweshwa maji yanayotoka kwenye chemchemu ambayo umoto wa maji yake umepitiliza kiwango, umoto wake ni wa kiwango cha juu kabisa. Wasala harruha wa ghilyanuha darajatan nihaya, joto lililotumika kuyachemsha maji hayo na kule kutokota kwake au kuchemka kwake kumefikia kiwango cha mwisho, darajatan nihaya, yani boiling point ya maji hapa duniani ni 100 degrees centigrade. Sasa unaweza ukachemsha zaidi ya 100 mpaka 500 mpaka 1000. Sasa hapo utakapoona hapa tena basi ndo ya mwisho hii katika boiling, hapo ndo watakapokuwa wamechemshiwa maji yao na wakanywa. Umefahamiana? Haya. Laisa lahum taamun. Chengine baada ya kunywa kinywaji, kuna watu huhitaji msosi. Hawa ni viumbe wanaishi, lakini maisha yao Allah anasema laisa lahum taamun, hawa watu wakorofi huko kwenye maisha yao ya milele hawatakuwa na chakula kingine illa min dhari'in, isipokuwa ni chakula kimoja cha dharia. Laisa li ahli nari taamun, hapatokuwa na chakula kwa watu wa motoni illa dharia, isipokuwa dharia. Wa huwa nabatun, na dharia ni mmea au mti. Dhu shaukin, matunda yake yana miba. Tusamihi Quraishun ashabraqu, Makureishi wanaita hapa duniani ashabraq, dharia. Wa huwa akhbathu taamin, hiki ni chakula kibaya mno, hiki ni chakula kibaya chao katika vyakula vibaya. Wa abshahu, na kisichopendeza hata kidogo. Wa huwa sumun, tena hiyo dharia hapa duniani matunda yake ni sumu. Sumu katil, inaua kabisa. Kama ukisikia watu wanachinja mamba, lakini nyongo ya mamba ni sumu mbaya kali, ukiitumbukiza kwenye kisima utaua maelfu ya watu, haishi mara moja. Lakini ni mnyama hai na watu wanatumia nyama yake kama kitoweo. Umefahamiana eh? Kwa hiyo na matunda au miti, iko miti mingine ni mibaya, ni sumu. Mifano ipo hapa hapa duniani. Kwa hiyo hayo matunda yanayoitwa shabrak yapo, ni matunda yana miba, mfano wa doriani unavyoliona vile nje, miba yake yana miba, halafu ni sumu, harufu yake si nzuri, haipendezi. Qala Qatadatun, Qatada mwana wa chuoni pia ni katika watafsiri, amesema huwa sharru taami wa abshahu wa akhbathahu, chakula hiki ni chakula kibaya mno, halafu chakula kihabithi kupita kiasi, hakipendezi hata kidogo. Dhakara taala huna, kitu kimoja cha kuzingatia, anasema shekhe, dhakara taala huna, hapa kwenye aya hii tunayosoma Allah ametaja anna taamahum dharia, ametaja hapa chakula cha watu wa motoni ni dharia. Simeiona hiyo aya inasema laisa lahum taamun illa min dharia, watu hawa wa motoni hawana chakula chengine isipokuwa dharia.
Lakini kuna aya nyingine Allah amesema wala taamun illa min ghislin, hakuna chakula kingine motoni isipokuwa ghislin. Dharia na ghislin ni vitu viwili tofauti. Aya nyingine Allah amesema inna shajarata zaqumi taamul athim kalmuhli yaghli fil butuni kaghalyi lhamim. Kuna mti motoni unaitwa zaqum, ni chakula watakachokula watu ambao duniani kwao waliishi maisha ya kutenda dhambi tu. Taamul athimi, chakula cha mtenda dhambi, zaqum. Kalmuhli yaghli fil butuni, akishakula mtu hiyo zakumi akanywa na hicho atakachokunywa, zakumi itakuwa inachemka katika tumbo lake kama inavyochemka shaba iliyoyayushwa kwenye furnace. Wahandisi wanataka kutengeneza chombo fulani cha shaba, lakini shaba ile ambayo ni ngumu, ni madini ngumu, huingizwa kwenye furnace ikayayushwa mpaka ikawa uji, halafu uji ule ukamiminwa kwenye kalibu, chombo ambacho kinatakiwa kitoe shepu ya hicho kinachotengenezwa. Kama injini ya gari, si unaona vile ilivyo, linatengenezwa kopo ndo kalibu lenye ile sura ya nje, halafu watu wanachemsha chuma mpaka kinakuwa uji, maji rojo kabisa, linamiminwa kwenye kalibu, likipoa pale ndo linakuja na ile shape unayoiona. Sasa mtu anakula chakula kwa mintarafu ya kuondoa njaa, kasalitishiwa njaa mpaka analazimika kula kitu chochote, maana njaa alionayo ni kubwa, anaona azimue makali ya njaa kwa kula vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Hana chengine zaidi ya hicho, atakula kwa sababu ya njaa kubwa. Na akisema avumilie, atavumilia mpaka basi haivumiliki njaa. Atavumilia kiu mpaka sema kiu haivumiliki, atakunywa maji ya moto. Sasa hapa Allah amesema laisa lahum taamun illa min dharii, kumaanisha watu hawa wa motoni chakula chao ni dharii peke yake. Waqala fil haqa, kwenye suratul Haqa Allah amesema wala taamun illa min ghislin, motoni hawatopata chakula zaidi ya ghislin. Sasa kasahau, kaghafilika, mbona maneno yake yanajigonga gonga? Hayajigongi gongi, wala hajaghafilika, wala hapotelewi na maneno. Wala tanafa wala tunafi au wala tunafi bainahuma au wala tanafa bainahuma, hakuna kupingana baina ya hayo maneno kwamba zakumi, tarii, ghislini na majina mengine. Lianna aliqaba alwanun hii maana yake adhabu za Allah, mateso yake ni aina nyingi, kama ambavyo wakoseaji ni wengi, makosa ni mengi na wakoseaji ni wengi, na adhabu zao vile vile zinakuwa tofauti. Lianna aliqaba alwanun, kwa sababu adhabu ziko aina nyingi. Walmuadhabina anwaun, na wenye kuadhibiwa nao wako species tofauti, wana makosa yao tofauti tofauti, na hukumu zao vile vile tofauti tofauti, na adhabu zao zitatofautiana pia. Faminhum, kwa hiyo motoni wako watu ambao man yakunu taamuhu azzaqum, wako watu ambao kwenye department yao walikowekwa huko, wao chakula chao wanachokula ni zakumi. Hawa ni kweli hawabadilishiwi chengine zaidi ya zakumi. Wa minhum, na kuna watu wengine waliokosea wako motoni, lakini waliko wao man yakunu taamuhu dharia, wamewekwa eneo ambalo wao chakula chao ni dharia. Kwa hiyo wao hawatobadilishiwa chakula chao maisha yote ni dharia. Wa minhum, na wengine man yakunu taamuhu lghislin, wako ambao huko walikowekwa chakula chao ni ghislin. Wa hakadha yatanawau ladhab, Hali ndo inakuwa kama hivi, adhabu ziko tofauti, kwa sababu Allah anasema laha sab'atu abwabin, moto wa Jahannam una milango saba. Milango saba vipi? Main gates, mageti makubwa ya kuingilia. Mshawahi kwenda jela japo hiyo ya kinua miguu? Hata kutazama watu mahabusu kama sisi hamjaja? Jela ni moja, lakini kuna milango ya kuingilia mle jela mingi tu. Kule moja Kilimani huko mlango mkubwa, huu upande wa immigration kuna mlango, huku nyuma, huku upande wa kuendea mesi ya polisi kuna mlango. Umefahamiana? Lakini utaka upita unaingia jela. Na umo jela mwenyewe namo mule mna section nyingi sana, lile jumba kubwa, na hizo sehemu zina majina, kila sehemu na jina lake. Hapa wanakaa watuhumiwa fulani, hapa wa aina fulani, hapa wa aina fulani, hapa wa aina fulani, huku wa aina fulani. Wakiwa mahabusu wana sehemu zao tofauti, na wafungwa pia wana sehemu zao tofauti. Mefahamiana? Sasa hata hizo huduma pia zinatofautiana. Kule wengine wanaulizwa, wagonjwa wanahitaji special diet. Kwa maradhi yake huyu lazima ale vyakula vya aina fulani fulani fulani. Kwa hiyo apatiwe hizo huduma za vyakula vinavyofanana na afya yake. Wengine wana pesa, wafungwa lakini wana pesa, wanaagizia nitengenezeni chakula fulani. Magereza nao wanafanya biashara pale. Kwa hiyo mfungwa anaoda chakula na ndugu zake wanakuja wanamletea pesa, nitengenezeni chakula fulani, anakula. Lakini kuna wafungwa wengine hawaruhusiwi kula chakula cha nje, hawana ndugu wanaokuja kuwaangalia. Sasa huyu siku zote atapiga sembe na maharage, sembe na maharage. Sasa motoni nako kuko hivyo, laha sab'atu abwabin, moto wa Jahannam una milango saba mikuu ya kuingilia. Ilo eneo la moto kuna mageti makubwa saba. Likulli babin minhum juz'un maksum, kila geti katika hawa wakoseaji, watu wa kuingia motoni, kila geti linapita watu wenye sifa maalumu, hawaingii tukiholela. Haya, hawa wapitisheni geti namba ngapi? Wanapitishwa huko. Kwa hiyo huko kuna mambo yake hayafanani na kwingine. Hawa geti namba 8 wanakwenda geti namba 8, hawa namba 3 geti namba 3, lakini ndo saba peponi. Na peponi kuna milango 8, motoni ni 7 tu. Sasa hizi namna za adhabu inategemeana na mtu alipofikia kwa mujibu wa makosa yake. Aina ya chakula inategemeana alipofikia kwa mujibu wa makosa yake. Haipingani Qur'ani, lakini huwa inaleta mtiririko wa sifa, alafu kaambiwa hawa wataishi kwenye moto fulani. Hata majina ya moto pia utayakuta tofauti, Sair, Jahim, Ladha na nini. Mmefahamu hapo eh? Kwa hiyo sio ukasema Qur'ani inagongana gongana au aya zake zinapingana. Hazipingani. Wako ambao chakula chao ni dharia siku zote, ndo hawa. Wako wengine chakula chao za kumi, wapo. Wapo wengine chakula chao ghislin wa halum majarra. Chakula hicho watakachokula la yusminu, hakina tabia ya kunenepesha mwili kama tabia ya chakula cha duniani. Anakula mtu chakula mpaka akanawiri uka mashavu dodo na ngozi haina mikunjo, safi, afya nzuri kwa sababu ya msosi. Sasa chakula cha akhera hakina tabia hiyo, lakini cha motoni, maana akhera kuna motoni na peponi. La yusminu, hakinenepeshi chakula hicho mwenye kula, hakimnenepeshi mwenye kula. Wala yughni min ju'in, wala hakisaidii chochote katika kuondoa njaa. Anakula akafakamia, na njaa bado inasumbua vile vile. Lengo huyu mtu aadhibiwe. Kwa hiyo haya yote ni adhabu. Hali chakula akajisikia nimekula, kwamba akapata ladha ya chakula. Hiyo kula yenyewe ni adhabu, anaadhibiwa. Maana huambiwi ule tunda ambalo lina miba halipasuki umeze. Ukimeza yani linakwangua, linamopita hii, alafu limoto chungu linakereketa, harufu yake mbaya. Sasa wewe una mashaka gani? Lakini njaa ulionayo inakusukuma angalau ule hili upunguze njaa. La yusminu wala yughni min juu, yani la yufidu alquwwata wassamna fil badani. Vyakula watakavyopewa watu wa motoni, la yufidu alquwwata, havina faida ya kumsaidia nguvu ya mwili, wasamna, au kuutononosha mwili, masal zikachangamka, hanenepi, fil badani, katika mwili wake. Wala yufidu aljua, wala chakula hicho hakina faida ya kuondoa njaa. La yufidu aljua an akilihi, kula chakula hicho hakisaidii njaa, hakiondoi njaa. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni Abu Suudi amesema, laisa min sha'nihi alismanu walishbau, tabia ya vyakula hivyo vya motoni si ya kumpa mtu unene wa mwili au kumshibisha akawa kashiba. Kala kwa sasa tena kwa muda kidogo hatohitaji. Si tabia ya chakula hicho. Kama huwa shanu taami dunia, kama ilivyo chakula cha duniani. Wewe tamani duniani chakula, sema nataka leo biriani, lakini utakula kiasi cha shibe yako ukesha umekinai. Ukiingiza tena chengine itakuwa ni mashaka. Hapo itataka tena wewe unakunywa kunywa maji kidogo kidogo kila wakati, unakwenda na 50 zako. Masaa kadhaa hujahitaji chakula duniani. Chakula cha huko hakina tabia hiyo. Utakula na ukishamaliza kula, kama njaa umeichokoza, unahitaji tena kula. Waqad rawa waqad ruwiya annahu, imepokewa hadithi annahu, kwamba yusallatu alaihimul jua, watu wa motoni watasalitishiwa njaa, yani unafanywa uwe na njaa. Bihaithu yattaruhum ila akli dharii, njaa atakayotomezewa nayo inamsukuma mwenyewe atamani kula dharii, kwamba njaa imekuwa kubwa, apunguze makali ya njaa kwa kula hiyo dharii. Fa idha akaluhu, wakeshakula hiyo dharii, yusallatu alaihim alatash, wanasalitishiwa kiu. Sasa si ushakula msosi, unahitaji na maji eh? Fayadturuhum ila shurbi alhamim, kiu atakayopewa inamsukuma, inamlazimisha atafute kinywaji, na kinywaji chenyewe hamim, maji yaliyochemka ya moto. Kwa hiyo yatufuna bainaha wa baina hamimin ani. Yatufuna, tawafu si mnajua ni kuzunguka, kutiritiri. Yatufuna bainaha wa baina hamimin anin, watakuwa wanazunguka umo kwa umo tu, ale chakula kibaya, alafu wahitaji maji ya moto sana. Njaa inazidi, anakula tena, kiu inakuja, anataka maji. Yumo motoni anaungua, halafu ana njaa, anahitaji chakula, ni hicho. Kiu ikija, anataka maji, ni hayo. Maisha yake ndo yanazunguka humo humo tu. Fayashwi wujuhahum, hayo maji anayotaka mtu kunywa yanababua ngozi ya uso. Wayaktau amaahum, na yakiingia tumboni yakishakunywa chango zinakatika katika, zinawiva zinakatika katika. Lakini kwa sababu hakuna kufa, panafanyika destruction, halafu Allah ana revive, ana renew. Utumbo unakatika, ana urenew tena, unakuja tena upya.
Ngozi ikibabuka unarejeshewa tena upya. Umefahamu? Yani ni zoezi la kuendelea, kama alivyosema Allah, kaman huwa khalidun finnari wasuqu ma'an hamima faqata'a ma'ahum. Mtu anayelipwa maisha mazuri ya peponi kwenye neema, kuna matunda, wanawake, maisha baridi ya raha, atakuwaje sawasawa na yule aliyenyweshwa maji ya moto yaliyochemka sana na yakifika tumboni yanamkatakata chango zake? Wanafanana? Hawafanani. Huyu anakula vyakula vizuri fresh peponi, huyu huku anakula vyakula visivyoeleweka vya ajabu ajabu, kama mwenda wazimu. Lakini yote kila mmoja kajitayarishia mwenyewe. Kwa leo inshallah tutaishia aya hiyo. Hizo aya tulizosoma zinazungumzia watu wabaya wanaoishi hapa duniani kinyume na utaratibu wa aliyewaleta. Ni wenyeji sana, wanajitegemea wenyewe. Haya ndo matokeo yao. Hal ataka hadithul ghashiya, imeshakufikia hadithi, umepata kuisikia hadithi ya msiba utakaowagubika watu wote, kiyama yani. Umeshapata kusimuliwa habari ya kiyama? Kama bado sikiliza. Wujuhu yaumaidhin khashia, kuna watu wengine nyuso zao zitakuwa dhalili siku hiyo. Amilatun nasiba, nyuso hizo zitafanyishwa kazi ngumu, mashaka ya kule motoni. Tasla naran hamia, zitaingizwa kwenye moto uliokolezwa mno, mkali mno. Tusqa min ainin ania, zitanyweshwa maji yaliyochemka sana. Maji yanatoka kwenye mto, lakini mto huo maji yake ya moto sana. Laisa lahum taamun illa min dhari'in, huko motoni hawatokuwa na chakula zaidi ya dharii. Hawabadilishi chakula, chakula chao ni dharii. Na sifa ya chakula hicho, la yusminu, hakinenepeshi mwili, wala yughni min ju'in, wala hakisaidii chochote katika kuondosha njaa ya mlaji. Atakula na njaa iko pale pale, pengine ndo imezidi kaichokoza. Kwa leo inshallah tunaweka hapo, tutakuja kuendelea kwenye aya ya 13 au tumefika aya ya 7, tutakuja kusoma aya ya 8 kwenye darasa ijayo inshallah.
Mahakama za duniani. Yaani mtu anatengeneza uongo mahakamani kujinasua na ile adhabu ya mahakama na anafanikiwa kweli hapa duniani. Lakini kumbe tunaona hata kwa akhera pia watatengeneza mazingira hayo kwa Mola wao kama kutaka kujiokoa vile. Lakini mimi katika ufahamu wangu na katika kujaribu kufuatia hizi darasa nimekuwa nikisikia baadhi ya mashehe wanasema uongo ni hapa hapa duniani. Kwamba mwanadamu akishakufa tu ukiingia kule kaburini, wale malaika wanapokushukia kule kaburini, una chenga chenga zile za duniani kwamba ngoja nitengeneze hapa ili waondoke zao mimi nilale. Huko utasema ukweli, utanyosha. Sasa pia huko siku ya kiyama inasemekana kila kiungo kitakutolea ushahidi, kitamtolea mtu ushahidi. Kama ni mkono wako uliiba, ulipiga, ulifanya nini, utasema. Ulimi utasema, jicho litasema, kila kitu katika mwili kitatoa ushahidi dhidi ya huyu mwanadamu. Sasa nitaka nijue mimi shekhe, je, hii itakuwa ni kabla ya hapo, yani watajaribu kutengeneza uongo kabla ya muda ule ambao haujafikia kujitetea yeye. Nitaka.
Au wanaita watu wa mjini kupapatua. Yaani mtu anapapatua. Iko hivi, haya mambo mabaya ya ukhabithi ukhabithi peponi hakuna. Kwenye maisha ya peponi, la tasmau fiha laghia. Kabla ya maamuzi ya watu kwenda motoni au peponi, watu watajaribu hivyo kusema uongo, na sababu ya kufungwa mdomo na vikasemeshwa viungo ni kuresist hilo suala. Watu watataka watumie kama walivyozoea mdomo wao, wapigepige mistari hivi, wanyooshe mambo. Sasa Allah anasema Yauma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tutafunga hii midomo. Mdomo unafungwa kwa sababu ndo kiungo ambacho kina experience ya kuongea, na mwenyewe keshazoea kuutumia huu mdomo vibaya. Kwa hiyo wakati ukihitajika ushahidi wa kweli wa dhati, mdomo unazuiwa, hatoweza mtu kusema kwa mdomo wake. Lakini kabla haujazuiwa, watu watapretend kufanya hivyo vitu vya ajabu ajabu. Nifahamiana? Kuna aya katika Suratu Fussilat, Allah anasema atakapofunga midomo, kwa sababu watu wanataka kuitumia vibaya, atazisemesha mikono, miguu na ngozi zao. Sasa mtu mwenyewe kwa lisani alhali atalaumu viungo vyake. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, wataziambia ngozi zao. Mtu anasema na ngozi yake, we vipi, mbona sikuelewi? Kama motoni si tunaenda pamoja, mimi napapatua hapa tunasuke, alafu bado ndo unanitosa. Eh? Ni aya zote hizo zimo kwenye Qurani hii. Watu wataziambia ngozi zao, watazikemea ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini unatoa ushahidi wa kweli na mimi ndo najitahidi ninasuke hapa, nikenda motoni si ndo naenda na wewe ngozi yangu? Qalu, ngozi zitasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, si hiari yetu. Wewe ushapata hapo kunisikia mimi kukutamka? Ametutamkisha Allah ambaye kila kitu anaweza kukitamkisha. Kwa hiyo uongo kwa watu waongo watajaribu kuutumia mpaka huko, lakini peponi hivyo vitu ndo hakuna, vitu vya ajabu ajabu hakuna. Kabla ya watu kwenda peponi au kwenda motoni watajaribu kufanya hivyo vitu. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nilipo hapa
Wapi? Kianga hapa?
hii siku ya kukusanyishwa watu, siku ya hesabu, kwamba kila aibu zitafichuka siku hiyo. Kama mtu ana mali yake alikuwa akifanya ya ubaya, siku hiyo atenge aibu. Kweli hasara ya watu na kila mtu, na siku hiyo ni siku ya kila mtu anakuwa na wahaka, inafikia mpaka akawa atamcheka yule ambaye alifichuliwa aibu zake kama hicho.
Hakuna. Kucheka ipo. Maana kwa mfano wa duniani mahakamani huruhusiwi kucheka. Unajua hilo? Mimi nimeshakaa na mtu jela kafungwa miezi 6 kwa sababu kacheka mahakamani. Kaja kusikiliza kesi yake, lakini kabla ya kuitwa yeye kesi yake kaja mtu mwingine. Inasomwa kesi, umeletwa ushahidi. Sasa vituko vya mahakamani vilimpelekea yule jamaa kucheka. Na yule bwana mwenye kiti chake pale pale akitoa maamuzi tu basi inakuwa sharia hiyo. Mpeleke jela miezi 6, kachukuliwa kaletwa kule miezi 6. Kacheka. Maana kuna vituko vinachekesha. Umefahamiana eh? Sasa kwa kesi hizi akhera kucheka kupo. Lakini kuna special occasion ambazo watu watacheka. Sio wakati hukumu zinaendelea. Hukumu zinaendelea, kila mmoja atakuwa na discipline, maana kila mtu hajijui la kwake. Lakini baada ya kumaliza hukumu, yatafanyika mambo wanayofanyiwa wanafiki, waumini itabidi wacheke. Kama vile aya inavyosema, Falyauma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, kwenye Suratul Mutaffifina mwisho. Ushawahi kuisikia hiyo aya?
Siyasikia watu
Hujapata kuisikia? Ushawahi kuisikia? Hiyo inazungumzia habari za huko kiamani. Falyauma, leo, alladhina amanu, wale ambao waliamini duniani, minal kufari, yatakayowasibu makafiri leo, yadhhakun, inakuwa ni zamu yao kucheka. Maana watafanywa vituko mpaka waumini wanacheka. Wao si walikufanyia vituko hapa ukalia? Basi na wao watakuja kufanyiwa vituko mpaka waumini wanaambiwa leo zamu yenu kucheka. Ni aya hiyo. Lakini pale wakati mahakama inaendelea hakuna anayecheka, kwa sababu yeye mwenyewe huyo atachekaje hajui hatima yake ikoje, matokeo bado hayajatoka. Umenifahamu? Kwa hiyo masala ya pale kuchekana, kuangaliana, na ndo tumekusanywa sote wanaume na wanawake, hatuna nguo. Lakini Mtume anasema hakuna time ya mtu wakati ule kushughulika, hapa nimekaa na dem la kajazia, mashallah. Hakuna hiyo time, hukumbuki hayo. Lakini kuna occasion itakuja, wewe utafurahi huko huko. Umenifahamu? Lakini basi ndo hivi. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyetamka shahada wakati wa kufa, maanake huyu ni mtu wa peponi moja kwa moja.
Sallallahu.
Lakini kuna aina ya watu ambao watakuwa muflis kesho ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atuepushe kwa miongoni.
Amin.
Je, ikiwa mtu huyu ametamka shahada, lakini kwanza, je, anaweza kuwa muflis? Na ikiwa atakuwa muflis, maanake kuna uwezekano wa kwenda motoni badala ya kwenda peponi, ilhali tayari alitamka shahada kabla ya kufa.
Kuna mambo sisi hatuyaelewi. Unajua, kwa Allah kuna mambo ya tunu tumewekewa, values. Na mtu siku zote huhukumiwa yukoje, anakwenda wapi, kutokana na alivyomalizia. Unaweza ukamalizia vizuri, kumalizia yako hata kama ulikuwa ni mbaya sana huku nyuma, kumalizia kwako vizuri kukafunika mabaya yote, ukawa umesamehewa. Uzuri wa ulivyomalizia ukakupaisha. Sasa kama umemalizia vizuri, hakuna sababu tena ya kuhukumiwa au kuadhibiwa kwa haya ambayo Allah keshakusamehe. Lakini pia the opposite is the case. Kuna wengine wanaanza vibaya, wanaanza vizuri, umenifahamu eh? Wanaanza vizuri, watu wa dini wanafanya ibada, lakini mitihani ya Allah ni mingi. Kabla huyu mtu umri wake kwisha, anakuja kufanya jambo baya, anamalizia vibaya, likaharibu mazuri yake yote yaliyotangulia huko nyuma, akawa sura aliyoondoka nayo, huyu ni mtu wa kushoto. Sasa hakuna mtu ambaye anakuwa ni mtu wa shari halafu akafanikiwa kumalizia vizuri kama hivyo unavyosema, akatamka shahada. Hawezi.
Swali langu liko hapo. Swali langu lipo kwa maana kwamba kwa mfano mzazi yeye alikuwa katika ibada mstari wa mbele, alhamdulillah, lakini vijana wake hakuwashughulikia katika masala yale. Maanake huyu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume atakuwa muflis kesho ya Kiyama, kwa sababu atamvuta, ya Rabbi, alikuwa ananipenda mimi huyu, lakini hakuniamrisha kuswali, alikuwa ananipenda mimi, hakuniamrisha kutoa sadaka na kadha na kadha.
Ndiyo. Yaani walalamikaji wanakuja kuwa wengi.
Ehe, sasa huyu mzee alishatamka shahada, alipata shahada. Je, anaweza kuja kuwa muflis kesho ya Kiyama kutokana na ile familia au watoto na wale waliokuwa
Haya huwa tunarejesha katika mashiati llahi subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe anasema lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi llah.